Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Kwa hiyo wewe ndio fundi wa kuwasaidia wanaume ambao hawaridhishi wake zao, si ndio? Alisema Uchebe akamsogelea na kumpiga tena ngumi nzito kifuani. Damu nyingi zikaruka mdomoni na puani. Yaani mwanamke akiamua kukuaibisha hakosi sababu. Madai ya kwamba eti nilikuwa simridhishi niliyaona kuwa ni uongo mkubwa. Siku zote nilikuwa nikijitahidi kadri ya uwezo wangu kumfurahisha Joanna tunapokuwa faragha, na sio kwamba najisifu, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kumtoa chozi la furaha mwanamke yeyote. Hata kabla sijawa na Joanna, nilishawahi kuwa na uhusiano na wanawake wengine kadhaa, na hakuna aliyewahi kunilalamikia kwamba sikidhi haja za moyo wake hata mmoja. Nilikuwa nahakikisha kila ninapokutana faragha na mwanamke, basi inafanya kile ninachotakiwa kukifanya mpaka atosheke, na uzuri ni kwamba mwanamke akitosheka huwa hawezi kujificha, anajionyesha waziwazi. Nilijisikia vibaya mno kwa kauli hiyo, nikawa najihisi ni kama sijavaa nguo. Kama ulikuwa unajua ni mke wa mtu, kwa nini ulikuwa unaenda kulala naye nyumbani kwa mumewe, tena kwenye kitanda kilichonunuliwa na mwanaume mwenzako? Alikuwa ananilazimisha mwenyewe, alisema huku akiendelea kuvuja damu nyingi mdomoni na puani. Kwa hiyo ukilazimishwa kulamba sumu utalamba? Unajifanya mjanja sana Rick. Taarifa zako zote tunazo na tulikuwa tunakuchora tu. Mpaka sasa umeshakula shilingi ngapi kutoka kwa Joanna? Hapana, sijala hela zake. Fedha mlizokuwa mnajengea nyumba zilikuwa zinatoka wapi? Mimi sijui, yeye ndiye alikuwa anatoa. Hujui nini wakati mlikuwa mnaongozana kwenda benki? Wakati mwingine wewe ndiye ulikuwa unaenda kuchukua. Unafikiri hatujui, si ndio? Naomba mnisamehe tu, mimi sina makosa. Kwa nini nyumba mnayojenga hati yake imeandikwa jina lako? Unataka kumtapeli baada ya kumtumia, si ndio? Naomba mnisamehe ndugu zangu, njaa hizi ndio zinatuponza. Njaa? Yaani mwanaume mwenzio avuje jasho kutafuta halafu wewe uje ujilie kilaini. Sasa leo ndio utaamini ule msemo unaosema mla vya wenzake naye huliwa, alisema Uchebe huku akimsogelea na kuanza kumtomasa Tomasa. Ngoja kwanza, bado hajajibu maswali yetu. Naomba mnisamehe wakubwa, hapa sitarudia tena. Unaona kula vya mwanaume mwenzako havitoshi, unaanza kupanga njama za kumuua, si ndio? Mimi? Hapana. Kwa hilo mnanisingizia. Ukionyesha ushahidi utasemaje? Usiku wa leo hamkuwa mkipanga kumuua mume wa Joanna nyie? Na ndio sababu iliyotufanya tukutafute ili kukuonyesha kwamba siku zote tulikuwa tunajua unachokifanya, ila kwa sababu Joanna ni kicheche na alishashindikana, tuliamua tu kuwaacha, lakini mmevuka mipaka. Sasa kabla mjatekeleza mlichokipanga, sisi tunawatanguliza mbele za haki, alisema Joel na kusababisha Ricky aanze kulia kama mtoto. Kitendo cha kusikia kwamba mpango wao wa kuniua ulikuwa umeshtukiwa kilimwogopesha mno, kwa sababu ni kweli walikuwa na mpango huo. Akawa anaomba msamaha kama mtoto mdogo. Sasa inatakiwa umpigie simu huyo kicheche wako aje naye hapa sasa hivi. Tumeelewana? Bosi, ungesubiri kwanza tumuoe au tusubiri kwanza Joanna akija ndio tumuoe mbele zake? Hapana wakubwa, niko chini ya miguu yenu. Nipo tayari kufanya chochote mnachotaka, lakini sio kwa hicho mnachotaka kunifanyia. Nipo chini ya miguu yenu tafadhali, alisema Ricky huku akilia. Uchebe akawa anacheka kwa dharau. Hebu jitetee, kwa nini tusikuchukulia hatua? Alisema Joel. Ricky akashusha pumzi ndefu na kumgeukia Joel. Brother, naomba nikwambie ukweli. Mimi sio kwamba nipo na Joanna kwa sababu nampenda. Yule mwanamke ni mshenzi, sijapata kuona. Kipindi ambacho naanzisha mahusiano naye hakuwahi kuniambia kwamba ameolewa. Nilikuja kugundua mwenyewe baada ya kumbana, ndipo aliponieleza ukweli. Hata hivyo, licha kuwa ameolewa, bado alikuwa anatoka na mwanaume mwingine tofauti na mimi na mume wake. Nimewahi kukuta meseji za mwanaume mwingine kwenye simu yake tofauti na mumewe, na nakiri kwamba siku hiyo nilimpiga na kumjeruhi vibaya, nikaamua kuachana naye. Hata mkimuuliza mume wake atakuwa anakumbuka kwamba kuna kipindi aliumia vibaya na sijui alimdanganya nini mwanaume wake, lakini mimi ndiye niliyempiga. Baadaye alikuja kuniomba msamaha, nikampa masharti kwamba kama anataka kuendelea na mimi aachane na wanaume wote, abaki na mume wake tu. Aliniitikia kwa maneno, lakini bado aliendelea. Mwisho ndio nikaamua na mimi kuanza kumtumia. Nilikuwa na uhakika kwamba fedha nilizokuwa nazichukua kwake hazikuwa za mumewe, bali za hao wanaume wake wengine, kwa sababu kuna mmoja ni kigogo mkubwa tu, na ndio huyo amekuwa akimpa fedha nyingi za kuchezea. Nisameheni wakubwa zangu, nipo chini ya miguu yenu, alisema Ricky. Mapigo ya moyo yakawa yananienda mbio mbio kweli kweli. Kwa kiasi kikubwa niliona kama alichokisema kilikuwa na ukweli ndani yake. Kuna siku miezi 5 nyuma nilipigiwa simu kwamba mke wangu amepata ajali mbaya ya bodaboda na alikuwa amelazwa kwenye hospitali ya TMJ Mikocheni.
Nilichanganyikiwa sana na nikaacha kila nilichokuwa nakifanya na kwenda mpaka hospitalini hapo. Nilikuta tayari ameshatibiwa, lakini alikuwa na majeraha mengi usoni na mwilini. Akaniambia kwamba alikodi bodaboda, lakini kumbe kijana aliyemkodi alikuwa ni kibaka. Akaniambia kwamba kwa kushirikiana na wenzake walimpora kila kitu alichokuwa nacho na kumpiga vibaya. Nakumbuka niliumia sana siku hiyo kumwona akiwa na majeraha makubwa mwilini mwake. Kwa kuwa alikuwa ameshaenda kuripoti polisi, nilisimamia kesi hiyo kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanakamatwa. Lakini wiki chache baadaye alipopata nafuu, aliniambia kwamba niachane na kesi hiyo kwani tutakuwa tunapoteza muda tu. Jambo ambalo liliniacha na maswali mengi sana ni kwamba licha ya mwenyewe kudai kwamba alikuwa ameporwa kila kitu, bado simu yake alikuwa nayo na hata pete ya dhahabu ya ndoa niliyomvalisha siku ya harusi yetu ilikuwepo kidoleni mwake. Sijui ndio ujinga au kitu gani. Licha ya wasiwasi niliokuwa nao, wala sikuwahi kumuuliza chochote, na kikubwa kwangu ilikuwa ni yeye kutibiwa na kupona. Alichokuwa amekisema Ricky sasa ndio kilikuwa kimenifumbua macho na masikio. Kumbe alinidanganya. Nikiwa nimechanganyikiwa kuliko kawaida, nilimsogelea Joel na kumwambia kwamba abanwe ili ataje ni vigogo gani aliyokuwa akitembea nao na ikiwezekana atupe ushahidi. Joel alinielewa, akamsogelea tena Ricky na kuanza kumdadisi. Alimweleza huku wote tukisikia kwamba mtu ambaye alisababisha mpaka akampiga Joanna alikuwa ni bosi mmoja wa mtandao wa simu ambaye alikuwa akifanya kazi kama meneja wa masoko. Kengele ya hatari ikalia ndani ya kichwa changu. Ricky alieleza kila kitu na akasema kwamba ulikuwa kwenye simu yake nyingine aliyokuwa akiitumia kabla ya kununua simu mpya, na akaahidi kwamba yupo tayari kutoa endapo ataruhusiwa kwenda nyumbani kwake. Hilo lilikuwa ni pigo jingine kwangu. Kwa kipindi kirefu Joanna alikuwa akinidanganya kwamba ana mjomba wake ni bosi kwenye mtandao mmoja wa simu za mkononi ambao kwa sababu maalum anaomba nisiutaje. Walikuwa na mawasiliano ya karibu, na nakumbuka kuna siku hata mimi nimewahi kuzungumza naye kwenye simu baada ya Joanna kuniambia kwamba mjomba wake huyo alikuwa akitaka kunisalimu. Japokuwa sikuwa namfahamu kwa sura, lakini kwa kuwa nilizungumza naye kupitia simu ya Joanna, alionyesha ni mtu mzima fulani hivi mwenye fedha zake. Siku zote nilikuwa nikimheshimu sana kama mjomba, na hata nilipokuwa naona anampigia simu Joanna, wakati mwingine wakiwa wanazungumza mazungumzo kama ya kifamilia hivi, wala sikuwahi kumtilia mashaka. Kumbe pia alikuwa ananidanganya. Hakuwa mjomba wala nini, bali mume mwenzangu. Nilijihisi kutaka kuzimia. Ricky aliendelea kufunguka kwamba mwanaume huyo alikuwa amemfungulia duka la nguo za kike Kariakoo, na kuongeza kwamba alikuwa na akaunti nyingine ya benki ambayo mwanaume huyo alikuwa akimuingizia fedha mara kwa mara. Hiyo pia alikuwa ni kengele nyingine ya hatari kwenye kichwa changu. Mara kwa mara Joanna alikuwa akiniaga kwamba anaenda Kariakoo kwenye duka la shangazi yake aliyepo Dubai. Kwa maelezo yake, aliniambia kwamba eti mama yake ndiyo msimamizi wa duka hilo. Kama Joanna alivyokuwa akiniita fala, ni kweli niligundua kwamba nilikuwa fala, tena fala kweli kweli. Kama ningekuwa mjanja, pengine ningeweza kuyagundua yote haya mapema kabisa kabla ya mambo kubadilika. Ni hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe Joanna hakuwa kama nilivyokuwa nafikiria. Upole aliyokuwa ananionyesha tangu siku ya kwanza nakutana naye mpaka nilipoamua kumuoa ulikuwa ni wa kuigiza. Hakuwa mpole hata kidogo, na alikuwa mwanamke hatari, pengine kuliko hata hatari yenyewe. Nilijiuliza anaweza kufanya mambo yote hayo nyuma ya mgongo wangu. Kwa nini Ricky ambaye ni mchepuko aliweza kuyagundua yote, wakati mimi mume wake halali tena wa ndoa ya kanisani nilishindwa kuyagundua hayo? Ile chuki niliyokuwa nayo dhidi ya Ricky ilianza kupungua ndani ya moyo wangu, na ilifikia mahali nikamwambia Joel kwamba azungumze na Uchebe asizidi kumwadhibu kwa sababu alikuwa amenifungua kichwa kwa mambo mengi mno. Nataka nirudishiwe fedha zangu tu, hayo mengine hayanihusu, na Joanna sio mke wangu tena kuanzia leo, nilimwambia Joel, ambaye na yeye maelezo ya Ricky yalimfanya achanganyikiwe kabisa. Umesema ana akaunti kwenye benki nyingine, si ndio? Unaweza kutueleza ni benki gani au na kiasi gani cha fedha kwenye akaunti yake? Ndio, ana akaunti ya Barclays na kadi yake mimi ndio huwa nakaa nayo. Sijui ni shilingi ngapi, lakini ni fedha za kutosha. Mwenyewe amekuwa akitaka tusitoe kabisa fedha kwenye akaunti hiyo kwa sababu anataka ndio ije kutusaidia kuendesha maisha yetu baada ya kuachana na mumewe. Sijui unazijua password zake? Ndiyo, ameshaniandikisha mimi kwa signatory wake. Kwa hiyo ninao uwezo wa kutoa fedha nyingi hata bila yeye kuwepo, na pia naweza kutoa fedha ATM kwa sababu kadi ninao mimi. Sasa sikia, tunachokitaka sasa ni wewe kuongozana na Uchebe mkatoe shilingi milioni 50 mlizochota kwenye akaunti ya mumewe, kukabidhi hati ya nyumba aliyokuandikisha wewe na ushahidi wa huyo kigogo. Kisha baada ya hapo, kwa usalama wako unatakiwa kukaa mbali na Joanna. Umetuelewa? Ndio bro.
Nipo tayari kwa hilo na waahidi sitarudia tena. Bro, kuna haja tena ya kumpigia simu Joanna aje hapa? Hapana, hakuna haja. Afanye tu tulivyomwambia. Hayo mengine niacheni mimi. Nashukuru sana wakubwa zangu. Nipo tayari kutoa ushirikiano kwa asilimia zote. Endapo utathubutu kumwambia yeyote kuhusu hiki kilichotokea, Uchebe anayo ruhusa ya kuyakatisha maisha yako. Usitoe taarifa polisi wala sehemu nyingine yoyote. Tumeelewana? Ndiyo bro, nimewaelewa. Baada ya makubaliano hayo, Joel alimpa ishara Uchebe kwamba amfungue Ricky pale alipokuwa amemfunga na turudi mpaka Temeke kwa ajili ya kwenda kutukabidhi hati ya nyumba na huo ushahidi. Kisha baada ya hapo kukicha ataongozana na Uchebe mpaka benki akatoa hizo fedha. Baada ya hapo tutamwachia kama tulivyokubaliana. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Ricky alimfungulia akapewa ndoo ya maji kwa ajili ya kujisafisha damu, kisha akampa Ricky taulo yake. Uchebe akamfunga tena mikono kwa kamba na kumfunga kitambaa machoni. Akamtoa Juju mpaka nje ambako gari la Joel lilikuwa limepaki. Tuliingia kwenye gari, safari ya kurudi Temeke ilianza. Kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa mno na mambo niliyoyasikia. Joanna alikuwa ameniua nikiwa hai. Kuna wakati nilikuwa najihisi kwamba pengine moyo wangu umeshatolewa, natembea nikiwa sina moyo. Haya mapenzi yaache tu kama yalivyo. Tulirudi tena mpaka Temeke. Mpaka tunafika ilikuwa ni kama saa 8 za usiku. Uchebe akamfungua Ricky kamba mkononi na kumfungua kile kitambaa usoni. Akavua lile koti lake na kuongozana na Ricky mpaka ndani. Lile geti dogo la pale nje bado lilikuwa wazi, kwa hiyo wakaingia moja kwa moja mpaka ndani. Alex ndugu yangu, sauti ya Joel ndio iliyonizindua kutoka kwenye lindi la mawazo. Nikashtuka na kumgeukia. Bila shaka umesikia kila kitu. Nachokuomba kwa sasa wewe ni kutuliza kichwa chako. Najua lazima kuna misukosuko mingi itafuatia baada ya hapa, lakini unapaswa kuwa imara kama mwanaume. Nipo kwa ajili yako, nitahakikisha tunalivuka ile salama. Kesho ukishachukua fedha zako na kusihi uombe likizo kazini, kisha urudi kijijini kwa wazazi kwanza, ukatulize kichwa chako. Joel alisema kauli ambayo iliniingia hadi moyoni. Nikajikuta nikipata nguvu kwa kiasi fulani. Dakika kadhaa baadaye Uchebe alitoka na Ricky akiwa amemtaiti, lakini kwa namna ambavyo mtu mwingine asingeweza kugundua kilichokuwa kinaendelea. Alimwongoza mpaka ndani ya gari. Mimi na Joel bado tulikuwa tumevaa maski ili Ricky asitutambue. Ricky akamkabidhi Joel hati ya nyumba ambayo ni kweli ilikuwa na jina lake pamoja na simu iliyokuwa na ule ushahidi kuhusu uhusiano wa Joanna na huyo kigogo. Joel akamhoji kuhusu mahali nyumba hiyo ilipo, ambapo alimweleza kila kitu. Nadhani hofu aliyokuwa nayo Ricky ilimfanya agundue kwamba akicheza na sisi kweli anaweza kupotea, kwa sababu hata njia iliyotumika kumtia mikononi ilikuwa ya kimafia kweli kweli. Kadi ya benki hii hapa, alisema Ricky huku akimkabidhi Joel. Sasa kazi iliyobaki ni moja, kwenda kutoa fedha. Tunakwenda mpaka makao makuu ya Barclays. Tutasubiri mpaka asubuhi kutakapofunguliwa. Ukishatukabidhi chetu utakuwa salama. Ukileta ujanja wa aina yoyote tusilaumiane, alisema Joel. Ricky akajibu kwa upole. Kweli baada ya hapo tulitoka na safari ya kuelekea mjini ikaanza. Hii ilikuwa tayari ni saa 9 za usiku. Tulienda mpaka Posta, kwa wanaifahamu vizuri Dar es Salaam. Makao makuu ya Barclays yapo mtaa wa Ohio katikati ya jiji. Kwa sababu mtaa huo kulikuwa na benki nyingine kadhaa. Kama ilivyo kawaida, mitaa yenye benki huwa inalindwa sana, hasa nyakati za usiku. Joel alinishauri kwamba tupaki gari kwenye makutano ya barabara za mitaa ya Ohio na Samora. Hapa haturuhusu kupaki magari usiku bosi. Tuna safari ndefu ya mkoani bosi wangu. Tunasubiri benki ifunguliwe tuchukue fedha. Tusaidie tafadhali. Nitakupoza, alisema Joel wakati akizungumza na mlinzi wa eneo hilo aliyekuwa na bunduki mkononi. Waswahili wanasema penye uzia penyeza rupia. Alipoona yule mlinzi anazidi kukomaa, alichomoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000 na kumpa. Akashusha pumzi ndefu na kugeuka huku na kule kama anatazama kama hakuna mtu aliyefahamu. Hakuna mtu aliyekuwa anafuatilia mazungumzo yake na Joel. Mimi nilikuwa nimekaa pembeni ya dereva na kwenye siti ya nyuma Uchebe alikuwa amemdhibiti Rick na kumkalisha chini, mahali ambapo isingekuwa rahisi mtu yeyote kumuona hata kama angechungulia kwenye vioo vya gari. Geuza gari lichomeke kwa hapa kwa reverse, si mataa zote, alisema yule mlinzi huku akimuonesha Joel ishara. Kweli akafuata maelekezo yake na kulichomeka gari. Alipoingiza gari mbele yake alizuia kwa uzio maalum wa mnyororo. Joel akazima taa kisha akalizima gari. Askari wa doria wanapita kila baada ya dakika chache. Mnatakiwa kutulia msije mkaniharibia kazi. Ikiwezekana tegueni siti mlale, nitawalinda mpaka utakapopambazuka, alisema yule mlinzi kwa sauti ya chini. Joel akawa anatingisha kichwa kuonyesha kwamba kumkubalia. Nilishusha pumzi ndefu na kumgeukia Joel ambaye Alionyesha ishara kwamba nifanye kama yule mlinzi alivyosema. Alianza yeye, akategua siti yake na mimi nikategua siti. Kule nyuma Uchebe naye akajiweka vizuri akiwa bado amemtaiti Ricky sawa sawa. Muda mfupi baadaye tulishuhudia gari la polisi likija kwa mwendo wa taratibu, huku likiwa limezima taa zote. Kulikuwa na askari zaidi ya 8 wakiwa makini na doria. Mapigo ya moyo yakaanza kuniendea mbio mbio. Yule mlinzi alikuwa ametusaidia sana, kwa sababu kama tungekutana na askari hao usiku huo, sijui nini kingetokea. Walipita mbele yetu mita chache kabisa, huku kila mmoja akionyesha kuwa makini na kazi yake, wakiwa na silaha nzito mikononi mwao. Tulikuwa kimya walipopita, kila mtu alishusha pumzi ndefu, tukawa tunaendelea na stori za hapa na pale kwa sauti ya chini chini. Kutokana na uchovu tuliokuwa nao, Joel alishauri tulale kidogo ili tupate nguvu za kuamka asubuhi. Akamwambia Uchebe ahakikishe usalama unakuwepo. Magari ya doria yaliendelea kupita kila mara, sisi tukaendelea kutulia ndani ya lile gari, huku Joel akiwa tayari ameshapitiwa na usingizi. Licha ya uchovu niliokuwa nao, sikupata usingizi hata kidogo. Nilikuwa nahisi ni kama nimebeba jiko la mkaa lililokolea kisawasawa ndani ya kichwa changu. Joanna, mwanamke niliyetokea kumpenda kwa moyo wangu wote na kumwamini, leo alikuwa amegeuka kuwa kisu kikali ndani ya moyo wangu. Aliamua kutumia upendo niliokuwa namuonyesha wa kuhakikisha kwamba namtimizia kila alichokuwa nakihitaji kuniadhibu. Mateso alikuwa amenisababishia, ama hakika yalikuwa ni makali mno. Niliendelea kutafakari mambo mengi ndani ya kichwa changu. Kumbe wakati mimi nikijitunza na kumheshimu mke wangu, mwenzangu alikuwa akitanga na dunia. Niliumia sana kugundua kwamba kumbe hakuwa akinisaliti kutoka kwa Ricky peke yake, bali kulikuwa na wengine. Muda uliendelea kuyoyoma, hatimaye kukaanza kupambazuka. Nikawa sijapata hata lepe la usingizi. Kulipopambazuka kabisa, yule mlinzi alikuja na kugonga upande wa dereva. Joel ambaye alikuwa usingizini akashtuka na kuteremsha kioo cha gari. Kumekucha, muda si mrefu na kabidhi lindo. Mnaweza kuendelea na ratiba nyingine sasa. Hii ni parking ya bosi wa ofisi na muda si mrefu anaweza kuwasili hapa, alisema. Joel akajinyosha na kupiga miayo mfululizo kisha akawasha gari. Kama ilivyokuwa kwangu, Chebe naye muda wote alikuwa macho akiwa ametulia na mateka wake, na kwa jinsi ilivyoonyesha alikuwa na uzoefu wa kukesha kwa sababu wala hakuonesha kutetereka. Yule mlinzi alitoa uzio mbele yetu huku akimuuliza sehemu nzuri anapoweza kwenda kupaki wakati tukisubiri kupambazuke. Hapa mtaa wa pili kuna parking kubwa chini ya ghorofa. Mnaweza kwenda kupaki gari lenu mkaendelea na shughuli zenu. Hapa tunaweza kupata wapi huduma ya choo na kuoga? Vyote vinapatikana. Kapaki gari kwanza, uje nikuelekeze, alisema. Joel akafuata maelekezo yake na kuelekea mpaka kwenye mtaa wa pili. Akaingiza gari kwenye jengo moja kubwa la ghorofa. Kulikuwa na maofisi, lakini upande wa chini kulikuwa na maegesho ya magari. Tulifika mpaka eneo hilo, tukafunguliwa geti la chuma kama yale yanayowekwa kwenye vizuizi vya barabarani, kwa sababu alishawaeleza wale walinzi kwamba tunakuja kuchukua gari baada kama saa 2 hivi. Alielekeza sehemu nzuri ya kupaki ili asipate usumbufu wakati wa kutoka. Itabidi ukae naye humu humu ndani, ngoja sisi tukaangalia utaratibu wa kuoga, kupunguza uchovu. Tunakuja muda si mrefu, alisema Joel. Uchebe akawa anatingisha kichwa kuonesha kukubaliana naye.